نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا وترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أما بعد، يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث الصحيح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما خرج على أصحابه فقال لهم: الله ما أجلسكم؟ قالوا: جلسنا نحمد الله على ما هدانا ومن علينا بفضل الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله لم أستحلفكم تهمة، ولكن جبريل أتاني. رحمه الله. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi malaikatun sayyara yatufuna fi turuqati yaltamisuna hilaqa dhikr hatta idha wajaduha tanadaw halummu ila hajatikum fatahufuhum almalaika biajnihatiha ila anani as-samaa. Hadithi hii anatuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia Allah jalla jalalu ana malaika wanatembea kwenye ardhi. Kuna riwaya nyingine nasema malaikatun fadlan sayaratun fil ard, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ana malaika wengi sana wa ziada, kazi yao kutembea tu kwenye ardhi kila pahali. Yatufuna fi turuqat, dunia nzima wanazunguka kila pahali. Yaltamisuna hilaqa dhikr, wanatafuta wapi watu wanamtaja Allah jalla jalalu. Wakifika maeneo haya, mmoja wao akigundua na kupaona pahali, basi wanatangaziana na kuitana, halumu ila hajatikum, kile mlichokuwa mkikitafuta hichi hapa, njooni. Malaika wanawazunguka kwa mbawa zao mpaka wingu wa dunia. Wakimaliza hapo, yasaduna au tasadu almalaika ila samaa, malaika wanapanda mbinguni. Fayasaluhum Allah wa huwa a'lamu bihim min aina jitum. Allah jalla jalalu anawauliza mnatoka wapi, na yeye anajua kuliko wao. Wallahu alimun hakim, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Anawauliza wakati anajua mnatoka wapi. Ya Rabb, tunatoka katika ardhi, eneo fulani, sehemu fulani, tumekuta waja wako yahmidunak wa yuhallilunak wa yusabbihunak wa yadhkurunaka ya Rabb wa yasalunak wa yastajirunak, wanakuhimidi, wanakudhukuru, wanakutaja, wanakuhalil, wanafanya ya kheri ya kila aina, lakini vile vile wanakuomba jambo la kheri kubwa. Alipowauliza ni jambo gani? Yasalunaka aljanna, Allahumma ij'alna min ahli aljanna.
Na sisi hapa ndiyo tunaomba Allah tujalie miongoni mwa pepo, watu wa peponi, na Allah atatukirimu insha Allah sote na Waislamu pia. Na wanaomba, je, hal raauha, hiyo pepo wameiona? La ya Rab, fa kaifa law raauha, je wangeliiona wangeliomba vipi? Na shauku yao ingekuwa vipi? Haya, je, wanaomba kinga na kitu gani? Yastajirunaka minan nar. Wa hal raauha, wameuona huo moto? La ya Rab, fa kaifa law raauha, je wangeuona huo moto wangeliomba kinga na hifadhi kiasi gani? Allahumma ajirna minan nar. Ndugu wa Kiislamu, haitoshi hapo, Allah jalla jalalu anawashuhudisha malaika wake, anni qad ghafartu lahum wa a'taytuhum ma salu, nimewasamehe waja hao, Allah tujalie katika hao, na nimewapa walichokiomba, na nimewakinga na kuwahifadhi walichotaka niwakinge na niwahifadhi. Allah tujalie katika hao. Zitoshe hadithi hizi mbili kuzidi kututia hamu kwenye vikao vyote vya kheri. Hizi ni hadithi am, hazijahusisha kikao maalum. Hata iwe wewe na mkeo mmekaa mnamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hata iwe wewe na wanao mmekaa mnamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hata iwe wewe ndani ya msikiti au nje ya msikiti au pahali popote mtakapokaa kitako mnamdhukuru Allah jalla jalalu. Haya ndiyo yanayotarajiwa, na hii ni bishara kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Himma tuifanye katika hayo. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu qala ya Rasul Allah, inni ukthiru as-salata alayka fakam usalli alayka ya Rasul Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, ma shi'ta. Faqala aj'alu ar-rub'a ya Rasul Allah. Qala ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairun lak. Fannisfu ya Rasul Allah. Qala ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairun lak. Qal fathuluthain ya Rasul Allah. Qala ma shi'ta wa in zidta fahuwa khairun lak. Qala ya Rasul Allah, aj'al laka salati kullaha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ya Rasulullah, mimi ninakusalia sana ninapoomba dua zangu na ninapokuwa kwenye mambo yangu, nakusalia sana na kutaja sana na kukuombea hii dua sana, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, nasoma sana ya Rasulullah. Je, hebu nifundishe ya Rasulullah, niweke kiwango gani? Akamwambia upendacho. Ndio usishangae mashehe zetu Allah warehemu wakaonelea hata kama mtu umekosa, basi ukimaliza sala hata hizi za fardhi, basi japo useme mara tatu, alafu baada hapo omba utakapoomba. Huyu sahaba hajahusisha wakati maalum katika maombi yake. Kwa hiyo akasema, ya Rasulullah, hebu niambie. Akasema upendavyo. Akasema, ya Rasulullah, kama ni hivyo, robo ya dua yangu nitakayoomba nitakuwa ninakusalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ma shita, upendavyo, wa in zidta fahuwa khairun lak, ukizidisha ni kheri kwako wewe zaidi. Akamwambia Rasulullah, kama ni hivyo basi nitaweka nusu. Kama ninaomba dua yangu kwa muda wa robo saa au nusu saa au saa nzima, basi ikiwa ni saa nitaweka nusu saa nzima naomba dua na kuombea wewe ya Rasulullah, ndakusalia tu, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Akamwambia upendavyo, kuonesha kuwa ibada hii ina uhuru mkubwa sana, himma mtu atakayokuwa nayo yeye mwenyewe. Lakini akamwambia ukizidisha ni kheri kwako. Neno hili alikuwa analikariri kila anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, ya Rasulullah, basi nitaweka nusu. Akamwambia ni kheri kwako na ukizidisha ni kheri zaidi. Akasema basi ni thuluth mbili. Akasema ni kheri na ukizidisha ni kheri kwako, wewe fanya upendavyo, lakini ukizidisha ni kheri kwako. Akasema, ya Rasulullah, kama mpaka thuluth mbili bado kuna kheri ya ziada, ya Rasulullah, muda wote mimi nitakuwa ninakusalia wewe tu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad.
Hapa tunapata funzo ya kuwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio katika mwezi huu tu au miezi hii mmoja miwili, la, bali mja atakayekuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharuhum alayya salatan, yule atakayenisalia sana kuliko yeyote. Ndio maana zikaja hizi sigha tofauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha dua na sala za maradufu kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mila samawati wa mila al-ard wa mila ma shi'ta min shay'in ba'd. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad salatan wa tasliman kathiran tayyiban mubaraka, na nyinginezo nyingi nyingi sana. Imamu Shafi'i akaja na ile inayosema kullama dhakaraka adh-dhakirun wa ghafala an dhikrika al-ghafilun, kila watakapokumbuka wenye kukumbuka na kukutaja, na kila watakaoghafilika na kughafilika, wote idadi ya wote hawa na hawa, hakubakisha kitu Imamu Shafi'i. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad. Aliposema sahaba ya Rasulullah, nitajalia dua yangu yote mwanzo mwisho mimi nakusalia wewe tu, sina dua kingine chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan yukfa au tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbuk. Ukifanya hivyo kila shida yako itakidhiwa, kila azma yako utakayoazimia itakuwa. Watu wana shida za maradhi, wana shida za nini, unasumbuka nini? Hata kama unakwenda hospitali nenda, lakini mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kithirisha. Hii ni bishara kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yughfaru laka dhanbuk, na utasamehewa madhambi yako. Ndugu Waislamu, ya kuzungumza katika wingi imetosha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ile inayosema man salla alayya salatan salla Allahu alayhi biha ashra. Wewe ukimwombea na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah anakutukuza mara 10. Tizama hizo fadhila, tunazipoteza, tunajisahau. Tuweke hii. Niliwahi kusema kipindi cha nyuma alipokuweko almarhum mzee wetu Maalim Maulid, alipokuwa yeye ndiye mlezi na kiongozi wa hii hadhara ya kusoma maulidi, Allah mrehemu na wazee wetu wote watangulia mbele ya haki. Niliwahi kutamka siku hizo miaka mingi sana, na nikasema lazima katika kila maulidi tuondokee na jambo, na nikasema kuwa angalau tuanzishe mfumo wa kusaidia mayatima, na alhamdulillah vijana wameitikia katika msikiti, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mmewachangia mayatima na wameleta shukrani zao, lakini tusitosheke na hilo. Kila tukikutana tuazimie jambo, na alhamdulillah Waislamu tunaweza kuazimia jambo tukafanya. Kuna watu wanaazimia mambo tu kwa ajili ya afya zao tu. Nimekutana na mtu sijui aliniambia miaka mingapi, kama miaka 20 au miaka mingapi, anasema nimeazimia kuacha kunywa soda, basi huu mwaka sijui 20 na ngapi. Mashallah, Waislamu tunaweza kumbe tukiamua. Sasa ukiacha soda, ndugu yangu, utasaidia kupata afya hapa duniani tu kama utaipata kweli, lakini kuna makubwa ambayo wewe utakiwa uazimie. Inna dhalika la min azmi al-umur, mambo ambayo ya kuazimiwa kweli kweli makubwa. Na leo naomba tuondokeane na moja tu, ndio hilo tumalizie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, nikwambieni madhambi ambayo makubwa mno, makubwa yao? Sema bala ya Rasulullah, tuambie. Hiyo ni hatari, lazima tuijue ya Rasulullah ili tuepuke. Akasema al-ishraku billah wa uququl walidain. Kataja mawili. Kuna hadithi nyingi nyingine zinataja 7, zinataja 9, hapa kataja 2. Wa kana muttakian fajalas. Kasema al-ishraku billah wa uququl walidain. Zama hizo masahaba walikuwa wanajua ubaya wa ushirikina, walikuwa wanajua ubaya wa kuwaasi wazee. Ndio maana masahaba ilikuwa mtu akikosa ile la ilaha, tutamke la ilaha illallah. Haya mawili ni makubwa, lakini Mtume swalla sallam kayasema huku ameegemea kidogo. Alipotaka kutaja la tatu ambalo ndio kubwa, na naomba tuondokeane na hilo, fajalas, akakaa kitako, akasema ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, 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 ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Kubwa nyingine kuliko yote, tambueni mnalidharau hilo, kusema uongo na kushuhudia uongo, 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 kusema uongo na kushuhudia uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakariri tu, kila akisema anakariri, hata kulna laitahu sakata. Waislamu tuazimie, tukiondoka hapa tuazimie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifika na kuwa yeye anaitwa Sadiqu al-Amin, mkweli, mwaminifu. Tuwe wa kweli Waislamu, tuwe wa kweli, tuazimie hasa kwa sisi ni wa kweli. Na wajua watu wallahi wameazimia kufanya mazoezi, ana miaka 20, 25, 30, haachi, never miss, haachi kabisa mazoezi, kwa sababu anajua thamani ya mazoezi na afya yake. Na mtu aliyekuwa anajua thamani ya ukweli na kheri zake, wallahi haachi kusema ukweli. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Hatoacha mtu kuwa mkweli akawa ameacha kabisa maneno ya uongo, basi mpaka atafikia pahali anachunga mno kusema ukweli, mpaka ataambiwa na kuandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mkweli. Na ndio aya 119 kama sikosei, katika sura Al-Maida, hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku ambayo wakweli watafaidika na ukweli wao. Ukweli ni mzito, lakini ukweli ni wepesi liman yassarahu Allahu alayhi. Na uongo kuuacha ni mzito, lakini uongo kuuacha ni mwepesi liman yassarahu Allahu alayhi. Uongo ndiyo kichaka cha maasi yote anayofanya mwanadamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ndugu wa Kiislamu, tukamate hizi sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesema tunazitamani sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzikamate. Tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuunganishe koo zetu, tujitahidi kuwa ni wa kweli. Hata ukiulizwa saa ngapi, ikiwa saa inasema saa 3 na dakika 54, sema hivyo hivyo, usiongeze ukasema saa 4. Watu wamefikia hadi hiyo, nimewaona kwa jicho langu, sio kuhadithiwa. Hata ukimuuliza leo, tunapafika pahali tunasingizia simu zinasema uongo. Simu hazisemi uongo, sisi ndio tunaosema uongo. Tuseme kweli tu, na wallahi ukweli ni raha kubwa sana, raha kubwa sana katika nafsi ya mwanadamu. Anakuuliza mwenzio uko wapi, unamwambia mie sasa hivi niko Kibebe, na uko Kibebe kweli. Hivi muda si mrefu namuuliza mtu alikuwa anakuja kuniona, akanambia mie niko Mombasa, ndio kwanza ninatoka. Wallahi jambo la kheri. Anayekwambia yuko Kibebe au yuko Makunduchi, utampigia baada ya dakika 5 au 10, umwambie vipi uko wapi? Huwezi kufanya. Lakini akikwambia sasa hivi nitafika, baada ya dakika 5 10 atakupigia tena, baada ya dakika 5 10 atakupigia tena. Kama ni masafa ya nusu saa atakupigia mara 3 4 5, na mwisho yake ni kugombana tu na kukutoa thamani. Tuwe wa kweli Waislamu, tuazimie haya, ni mazito, lakini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na majalisi za kheri zinazotarajiwa kutakabaliwa dua, Allah tujalie tuwe wa kweli, wenye kuthamini ukweli na wenye kuepuka uongo. Atujalie wenye kupenda sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujivisha nazo na kuzifanyia kazi. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di muayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala madhluman wala mahruman ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Nas'aluka khayra ma sa'alaka bi 'abduka wa rasuluka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idhuka mimma ista'adhaka min 'abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anta al-musta'an wa 'alayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa bika ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.